Wamepoteza watu 72. 20 na 72, 92 watu wamekufa kwa sababu ya nini? Ya mpira, hususan katika mechi za dabi. Nisikilize.
Nini wito wako sasa?
Sabili. Isaya tulia. Nataka kwenda vituo kwa vituo Isaya. Leo Isaya, waandishi wa habari, masaa mawili Simba anazuiwa kuingia katika uwanja Benjamin Mkapa. Hakuna mwafaka. Imagine kwamba mashabiki wa Simba, imagine kwamba wanachama wa Simba wangeamua kureact kutumia nguvu, nini kingetokea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa? Waandishi hamsemi. Hamsemi akina Isaya. Akina Sanga semeni. Ndipo mpo. Tumieni vipaza vyenu sauti hivi. Leo unakuja unataka kumhoji Kisugu, utakiwe kuongea ukweli. Masaa mawili brother, kweli sio kweli? Mwafaka ulipatikana. Example, Simba wangetia react pale, wangesema hatukubali tunavunja mageti, zisingepigwa, watu wasingepoteza maisha. Alafu mnachukulia simple tu. Tuunge juhudi basi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuhubiri amani, waandishi amani. Hamtaki kuhubiri kwa nini? Nanyi mnajua tatizo.
Tatizo ni mashabiki wenyewe wanasema.
Leo ukubwa wa taasisi ya Simba Sports unahudhuriwa na watu 20, Simba wasiende kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mnasema waliofanya sio majini, waliofanya sio mashetani, waliofanya watu ambao nyinyi waandishi wa habari mlikuwepo, mmewashuhudia kwa macho. Mmewamulika hata leo watu kuwajua kwamba hawa ndio waliokuwa wanazuia Simba wasiingie ndani, mliwamulika.
Sasa sio na wale kesi yao inasoviwa kwa maana ya kanuni na taratibu. Ndio maana si ndio maana Simba hakutulaumu sisi.
Hiyo part 2. Swali langu mimi dogo waandishi, laiti mngemuona mwizi anapita watu wanampigia kelele yeye mwizi, mngemlikodi msingemlikodi ili watu wamjue kwamba huyu ndio mwizi?
Tungemrekodi.
Leo vipi waandishi mmeshindwa? Nyinyi waandishi, ndugu zangu nawapenda sana, maana nazungumza. Nia yangu ni kukujengeni. Nyinyi vipi mmeshindwa kuweka hata klipu moja wale ambao waliokuwa wanaambia Simba isingie, mlikuwa mwaoni? Walikuwa mashetani? Nanyi inaonekana hamna mapenzi ya dhati na nchi yenu. Jirekebisheni. Au ndo yale ambayo ole wenu
Sasa Simba si walikuwa na Simba TV? Waandishi wa klabu yenu mbona hawajapost?
guys,
Kisugu. Waandishi wa klabu yako mbona hawajapost na walikuwepo?
kwa sababu hatukupost za interest, isionekane tunajipendelea. Isaya nisikilize, isionekane tunajipendelea. Hiyo ndio dhamira klabu tumechukua kama ushahidi, akiutaka mtu tutampa, lakini sio kuposti.
Ndio maana mkasema haki imehifadhiwa.
Lakini niwaambie waandishi, tunachokifanya tunakwenda kuharibu mpira kwenye nchi hii. Na niwaambie msimamo wa Simba, tuko tayari kwa lolote, lakini moja lazima tuwajue aliyewatuma nani. Leo hii Isaya, meneja wa uwanja Benjamin Mkapa, anasema hana taarifa ya Simba kuja kufanya warm up siku ile kuelekea mchezo. Lakini meneja huyo atuambie taarifa amepata wapi kuwaruhusu Dar es Salaam Young Africans kuja kufanya warm up hali ya kuwa wenye mpira wao wamesema mechi haipo. Hoja hiyo.
Kwa hiyo inakutia mashaka.
Isaya lete.
Wewe inakupa ukakasi.
Mbona leo Isaya wewe umekuwa kama ndege kimcheche hivi?
Ndio nakuuliza, imekupa mashaka, imekupa ukakasi.
Hoja. Waandishi sio hoja. Yanga wameingia saa ngapi kufanya warm up?
Saa 11.
Taarifa kwa umma iliyotoka kwenye shirikisho la mpira kusimamisha mechi imetoka saa ngapi?
Saa 7.
Atuambie meneja uwanja nani aliyempa amri kuwaruhusu Yanga kwenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Atuambie meneja nani aliyefungua mageti kuwaruhusu mashabiki kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa aliyakuwa mechi imeahirishwa. Mnaogopa eh? Nasema mimi. Nasema mimi. Lakini leo mmeshika waandishi, Mtanisamee na wasema kwa sababu nawapenda na warekebisha. Mnasema Simba wangefikiria watu wametoa hela. Ni kweli watu wametoa hela, ni kweli watu wameumia, ni kweli watu wamesafiri. Lakini swali ya kujiuliza, ndio mara ya kwanza kwenye mchezo wa football inatokea kwenye nchi hii Simba na Yanga. 2021 Yanga walikataa kuingiza timu kwa masaa. Kweli sio kweli?
Kweli.
Mlisema haya leo mliwashtumu Yanga, haya ambayo mnawashtumu Simba.
Tulisema.
Subutu. Najua inawaumiza lakini dawa wache waingie. Lakini licha hii dabi imeahirishwa katika nchi hii, saa sijui saa wakati huo shaanza waandishi au bado. Saidi Maulidi SMG anakamatwa kwa kesi ya uraia. Dabi haikuahirishwa, watu washaingia ndani. Kazi ninyi mmeshika. Simba mngefikiria mashabiki. Guys, tunatengeneza thamani yetu Simba Sports. Tumechoka. Mwanza yalitokea haya, tukajua bahati mbaya. KMC yalitokea haya, tukajua bahati mbaya. Azam Complex Chamazi yalitokea haya, tukajua bahati mbaya. Why Simba kila siku? Tumechoka. Tunawapongeza viongozi wa Simba, tuko nao pamoja katika hili, nasi mashabiki wa Simba tuko tayari kwa lolote. Tukiambiwa mnanyang'anywa pointi 3 tutasema asante, wakisema tunawashusha daraja tutasema asante. Lakini dhamira na nia yetu kuiweka thamani ya Simba mbele na kutaka kuwajua watu wale nani aliyewatuma
Watu gani?
waliozuia Simba kuto kwenda kufanya mazoezi.
Hilo tu.
Yes, dogo tu hilo tu.
Kwa hiyo maanake wale wakipatikana watu na kama wakachukuliwa hatua stahiki, maanake nyinyi ndio mtaingia pia.
Kabla ya hatua tunataka kujua nani. Wewe unaelewa maana nani?
Nani si mpaka labda sasa si mpaka
Aliye
hapo si anakuwa anashutumiwa sasa?
watuma.
Aliye maanake anashutumiwa. Akishakutwa na hatia ndio unamjua.
Siku moja niliwahi kusema usimlaumu paka kuleta ilizi nyumbani kwako. Mlaumu aliyemtuma paka kuleta ilizi nyumbani kwako. Chukua kodi hiyo.
Kwa hiyo unamtaka paka au unamtaka aliyemtuma?
Aliyemtuma, kodi hiyo.
Unamjua, unamfahamu?
Sangefahamu ningeuliza ndugu yangu.
Hii si ni lidude likubwa. Shindwa kujua kodi ndogo hizo.
Guys, niwashukuru sana waandishi wa habari. Lakini pia niwaonye sana waandishi wa habari. Moja katika taaluma bora kabisa duniani, moja na habari. Mna mambo mawili makubwa yashikeni haya.
La kwanza.
Katika hii taaluma yenu mliosomea nyinyi vijana, mnaweza mkaharibu kwa dakika moja na mnaweza mkajenga kwa dakika moja. Alafu najiuliza nimepata wapi hivi vitu? Na mimi nimesoma habari.
Najua.
Tumieni uandishi wenu habari vizuri. Nyekundu nendeni mkaseme nyekundu, na nyeupe nendeni mkaseme nyeupe. Serikali ya Mama Samia inafanya jitihada kubwa kuhakikisha mpira katika nchi hii, michezo kwenye nchi inafanyaje? Inakwenda. Waandishi wa habari, mnajua kuna watu wachache wanajaribu kupambana kuona namna ambavyo juhudi na jitihada za rais na serikali ya Jamhuri ya Muungano zisifanikiwe katika michezo. Mnajua, msaidieni rais wa Jamhuri ya Muungano, semeni. Juzi Isaya, serikali imetoa zaidi ya bilioni 286 kutengeneza uwanja wa Samia Stadium Arusha. Unajua wewe? Unajui?
Naelewa.
Juzi serikali imeingia kupitia Wizara ya Michezo, Utamaduni na Michezo, mkataba na kampuni moja kutoka Italy kujenga uwanja bora, uwanja wa kisasa Dodoma. Mjui? Vipi mnawavumilia watu wachache ambao wanakuja kwa jitihada na makusudi kuharibu juhudi zote za serikali ya Jamhuri? Niwashukuru sana waandishi wa habari, niwatakie siku njema, lakini niwaambie la mwisho, shida yetu sisi sie paka. Tunataka kumjua aliyemtuma paka kuja kula mboga yetu nani. Asante sana, niwashukuru sana.
Shukrani.